Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi za michezo na nyinginezo nyingi zikufikie moja kwa moja. Timu ya Simba bwana iko kule nchini Misri inacheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya timu kutoka kule nchini Saudi Arabia, na timu hiyo inaitwa Al Ahly. Na katika mchezo huo tayari Simba Sports Club wako mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya timu hiyo kutoka kule nchini Saudi Arabia. Goli la kwanza limefungwa na mchezaji wao Simba Sports Club Steven Mukwala, ingizo jipya kabisa, akiweka mpira kimiani, na goli la pili likifungwa na Joseph Mutale, kweli winga hatari kutoka kule nchini Zambia, akipiga bao la pili katika mchezo huo wa kirafiki. Timu ya Simba inafanya maandalizi yake kuhakikisha kwamba inaandaa kikosi chake imara kabisa kuelekea msimu ujao. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba tarehe 3 Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa itafanya tamasha lake la Simba Day ikialika timu ya APR kutoka kule nchini Rwanda. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hayo ndio yanayojiri kutoka huko nchini Misri. Nikwambie sana mtazamaji wa Mnyasa Media, baki nasi hapa hapa ili tukuweze tukuletee update zote kuelekea mchezo huu ambao unaendelea kule nchini Misri kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutoka kule nchini Saudi Arabia. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako tuambie wewe unafikiri mchezo huu utatamatika vipi? Je, Simba itaibuka na ushindi katika mchezo huu? Na hivi jana tu kocha wa timu hiyo aliweza kulalamikia swala zima la wachezaji wa Simba kuto kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, na hivi sasa tunaona Simba Club iko mbele kwa magoli 2 dhidi ya timu hiyo kutoka kule nchini Saudi Arabia. Baki nasi mtazamaji wa Mnyasa Media mpaka mwisho wa mchezo huu ambao unafanyika kule nchini Misri, na sisi tutakuletea update zote kuhusiana na mchezo huu ambao unafanyika kule nchini Misri.